Subscribe Masjid Zainab TV.
Salla alayka Allahu ya fajra alhuda ta'adada hamdin fil qulubi taraddada adaa bika alkaunu fa'ishta mumajjada wa faraktana bijasadika wala zilta sayyida alayka salamullahi fi kulli lahmahatin faqad matat al-asma'u illa Muhammadan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahidun alkiram, uhayyikum bitahiyati alislam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, wasia wangu wa leo ninaokuhusieni na tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ule ule usia aliyohusia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, akthiru min dhikri lmaut, fanyeni wingi wa kuyakumbuka mauti. Fa innahu tuzahidu fi dunya, hakika suala la kukikumbuka kifo linamfanya mtu kuipa nyongo dunia. Watumahisu dhunuba, lakini suala la kukikumbuka kifo linamfanya mtu afutiwe madhambi. Inakuwaje ukikikumbuka kifo wewe unaipa nyongo dunia? Kwa sababu unajua dunia si kitu chenye kudumu, isipokuwa dunia ni kitu chenye kutoweka. Tena wakati mwingine kabla ya kutoweka dunia utaanza wewe kutoweka. Dunia kitakuja kuwa ni kitu cha mwisho kabisa kutoweka. Kwa hiyo ukifikiria kwamba dunia yenyewe itakwisha, lakini wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kutoweka, jambo hilo litakufanya wewe uipe nyongo dunia, uipe mgongo kabisa, na badala yake utajishughulisha na akhera. Ndiyo faida ya kukikumbuka kifo. Kwa mtu asiyekumbuka kifo, wallahi mbio zake min tulu'i alfajri ila ghurubi shamsi, toka jua linapochomoza mpaka linapokwenda kuzama, ni kuipambania dunia tu, hana habari kabisa na akhera. Kwa nini? Kwa sababu fikra na kumbukumbu juu ya kukikumbuka kifo ziko mbali kabisa. Lakini pia kwa nini kifo kinamfanya mtu afutiwe madhambi? Kwa sababu ukikumbuka kifo hutofanya madhambi wewe, utajiepusha na madhambi, na kumbukumbu ya kifo itakusukuma wewe kutekeleza yale aliyokuamrisha Allah tabaraka taala na kujiepusha na yale aliyokukataza. Kwa hiyo utafutiwa madhambi wewe, utakuwa ni mmoja katika watu wa kheri. Na katika maneno mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, faman arada mau'idhatan falmautu takfihi, yoyote mwenye kutaka mawaidha basi kifo kinamtosha. Hakuna haja hata ya shekhe kusimama hivi na kuanza kukueleza. Wewe mwenyewe hapo ulipo ukikaa ukajituni ukafikiria kwamba kuna kufa, moja kwa moja hayo ni mawaidha. Iko siku huo mdomo wako unaoutumia kuzungumza Utafungwa, hautozungumza. Hayo masikio ambao unayotumia kusikia, iko siku yatafungwa. Harakati unazozifanya kwa mikono yako miwili na miguu yako miwili, iko siku huwezi kufanya hizo harakati. Ulikuwa unaoga mwenyewe, iko siku utakuja kuoshwa wewe. Ulikuwa unavaa nguo zako mwenyewe, mwenyewe unavaa nguo, lakini iko siku utavalishwa. Pia ulikuwa unatembea, iko siku utabebwa kwenye jeneza. Ulikuwa unalala kwenye chumba kipana na kitanda ni futi 6 kwa 6 na godoro la maana, kuna air condition, kuna kila kitu, lakini iko siku utakuja kulazwa kwenye mwanandani. Ndugu zangu, mwanandani usikieni, ni chumba kidogo sana, kinapimwa tu na huu unyayo wa mguu. Hata kama we ni mnene kiasi gani, mtu analaza mguu wake hivi, kisha wanaweka alama hapa na alama hapa, kisha unachimbwa ule mwanandani. Na wewe utakuja kulazwa ubavu wa kulia, hali ya kuwa umeelekea kibla. Paji lako hili la uso kwenye upande wa sikio la kulia litalazwa kwenye mchanga, na huku kwenye miguu yako huku kutafunguliwa ile sanda, miguu itagusa chini. Kisha baada ya hapo utaletwa ubao, na baada ya ubao zitakuja tani 7 za mchanga juu. Watakuacha peke yako wewe ukiwa kaburini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mwanadamu anapokufa huwa anasindikizwa na vitu vitatu. Cha kwanza kinachomsindikiza ni watu wake, cha pili kinachomsindikiza ni mali zake, na cha tatu kinachomsindikiza kwanza ni ndugu zake, mali zake, lakini amali yake. Cha tatu ni amali. Vitu vitatu anakwenda navyo mwanadamu. Akishazikwa viwili vinarudi, kinabakia kimoja tu. Hivi viwili vinavyorudi ni hawa watu wake, miongoni mwao watoto wake, baba yake, kaka yake, mjomba wake, walimu zake, jirani zake, wanarudi hawa. Lakini pia hata kama kulitumika mali, kabebwa kwenye gari, pia na yenyewe gari huwa inarejea, haibaki pale. Jeneza na lenyewe ni katika mali, huwa halibaki pale. Mkeka ni katika mali, vyote vinarejea. Kinabakia kimoja tu, na kinachobakia ni amali yake, ndio itakayomsaidia pale kaburini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, anasema wale waliomzika wanapokuwa wanaondoka, yasma'u qar'a ni'alihim, yule maiti huwa anasikia michakato ya viatu vyao, anasikia kwamba wale wanaondoka sasa, wananiacha peke yangu. Na atakapobaki peke yake watakuja malaika wawili, wa kwanza Munkar na mwingine anaitwa Nakir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasifia malaika hawa, anasema ni weusi zaidi ya mkaa. Mwenyezi Mungu amewaondolea upole na huruma. Sauti zao wanapozungumza ni kama vile radi inavyopiga, na meno yao ni kama vile upanga. Wakati Mtume anaeleza sifa za hawa malaika hawa, Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, unatuambia kwamba hawa watauliza maswali hawa malaika, nani anaweza kujibu maswali yao namna wanavyotisha? Ndipo pale ikaja ile aya, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimin. Mwenyezi Mungu atawapa ithbati wale walioamini, atawapa ithbati ya kauli thabiti, wataweza kujibu. Maadhali walitamka neno hilo hapa duniani, lakini Allah pia atawapa kule akhera, lakini neno hili atalipoteza kwa wale madhalim. Kwa hiyo hawa ni Munkar na Nakiri, wanakuja ukiwa peke yako wewe. Swali la kwanza watakalokuuliza, watakuuliza ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa unasema nini juu ya mtu huyu, juu ya bwana huyu Muhammad huyu, ni maneno yapi uliokuwa ukiyasema? Sasa Mtume anasema kama maiti atakuwa ni mu'min, aliishi kwa mafundisho ya Qur'ani na Sunna, atasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, ndivyo nilivyokuwa nikisema. Sasa Mtume anasema fayumla alaihi hadhiran ila yaumil qiyama, Atajaziwa starehe mpaka siku ya Kiyama. Wayufsahu fi qabrihi miqdar 70 dhiraa, kaburi lake litapanuliwa kiasi cha dhiraa 70, upande wa kulia dhiraa 70, upande wa kushoto dhiraa 70, mbele dhiraa 70 na nyuma dhiraa 70. Atapumzika huyo yani yale mapumziko ya bibi harusi, kama ile siku ya mwanzo mtu anapokuwa ana raha, namna atakavyopumzika. Lakini Mtume anaeleza, anasema utafunguliwa mlango wa pepo usawa sawa na kaburi lake. Zile starehe za peponi zitakuja kwenye kaburi lake. Ndio maana tunaambiwa alqabru rawdhatu min riyadhil janna, kaburi ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Wa hufratu min hufari niran, na ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Kwa hiyo huyu anajaziwa starehe kwa sababu kaburi ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo. Lakini in kana munafiqun au kafir, kama atakuwa mnafiki au kafiri, atakapoulizwa ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, ulikuwa unasema nini kuhusu bwana huyu Muhammad, atasema la adri wa kuntu aqulu ma yaqulu nnas, atasema mimi sijui, nilikuwa ninasema yale waliokuwa wakiyasema watu. Mtume anasema fayudhrabu bimitraqi min hadidi, atapigwa na rungu la chuma. Fayasihu sayhatan, atapiga ukelele, yasma'uha kullu man yalihi, ukelele ambao kila mtu atausikia, ghaira thaqalaini, isipokuwa viumbe wa aina mbili hawatousikia ukelele huo. Viumbe wa aina mbili ni viumbe gani hawa? Ni binadamu na majini, hawatosikia ukelele anaoupiga maiti. Lakini wale wanyama, ndege, wote wanasikia kelele anazopiga maiti. Kisha lile kaburi, Mtume anasema fayudhiqu qabru, litafanywa kuwa finyu lile kaburi lake, hata takhtalifa adla'uhu, mpaka zile mbavu zake zipishane. Fayadkhulu al-yumna ala al-yusra wa yadkhulu al-yusra ala al-yumna. Hivi vidole vya mkono wa kulia hivi vitaingia kwenye vidole vya mkono wa kushoto. Yaani hizi mbavu za kulia hizi, sio mkono. Mbavu za kulia hizi zitaingia kwenye mbavu za kushoto na mbavu za kushoto zinaingia kwenye mbavu za kulia. Hata takhtalifa adla'uhu, mpaka zitapishana mbavu zake. Fayadkhulu al-yumna ala al-yusra wal-yusra ala al-yumna, za kulia ziingie kushoto na za kushoto ziingie kulia. Adhabu anayoadhibiwa mtu muovu. Na ndio maana kifo kinatosha kuwa ni mawaidha. Humo kaburini kuna adhabu. Humo kaburini maiti muovu hupiga kelele sana. Ndio maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na masahaba wake akisafiri safari, akapanda mnyama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa mbele Mtume, yule mnyama akakataa kupita sehemu, kafanya machachari kweli kweli, hataki kupita. Kila akimtia shemere Mtume yule mnyama hataki. Kila akimchochea yule mnyama hataki kupita pale. Mtume akawageukia masahaba wake akawauliza, man ashabu hadhihi alqubur, hivi ni kina nani waliozikwa kwenye makaburi haya? Wakati huo maswahaba hawayaoni makaburi kwa sababu yashafutika, lakini Mtume kishaambiwa. Mtume anauliza, man ashabu hadhihi alquburi, ni kina nani waliozikwa kwenye makaburi haya? Maswahaba wakamjibu kwa sababu wanajua tarehe, wakasema unasu min ahli jahiliya, ni watu tu fulani katika zama za ujahilia ya Rasulullah walizikwa hapa. Tazama, mpaka mnyama anaogopa kupita eneo lile kwa kelele wanazozipiga wale maiti waliozikwa mahala pale. Ndugu yangu, huku kuzini mpaka lini? Huku kulewa mpaka lini? Huu utari kuswala utaendelea mpaka lini huu? Huku kuwaasi wazazi wawili mpaka lini kutaendelea? Huku kutokujiepusha na makatazo ya Allah kutaendelea mpaka lini? Kutokufanya taa, hii tabia itaendelea mpaka lini? Mbele yetu kuna mambo mazito sana. Ndio maana Saidina Uthman alikuwa analia akipewa habari za kaburi, lakini akipewa habari za kiyama yeye anacheka.
Akaulizwa juu ya hilo, akasema mimi nalia kwa sababu nalia ninapopewa habari za kaburini. Kule kaburini unakuwa peke yako kule, lakini kiyama tutakuwa wengi, napata faraja. Hivyo basi, ndugu mtazamaji, kule kaburini utakuwa peke yako wewe. Utakachobaki nacho kule ni amali zako. Kama ni za kheri zitakusaidia, lakini kama ni za shari, ndugu yangu, unakwenda kupata mkongoto. Hivi unajiandaa vipi na maisha haya? Kaburini tutaishi muda mrefu kuliko tulivyoishi hapa duniani. Kwa sababu wewe angalia, tangu enzi za Nabii Wallahi Adam kuna watu wako makaburini mpaka hii leo. Wewe unajua utakaa mikidari ipi kule kaburini? Sasa jitahidi kaburi yako iwe ni raudhatu min riyadhil janna, ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya pepo, wala isije ikawa ni hufratu min hufarin niran, shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Kaburi inatisha bwana. Na ndio maana Saidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha siku moja amekwenda kuzuru kule makaburini akiwa na jamaa zake. Alipofika akawatolea salamu, salamu alaikum ya ahla diyar qaumil mu'minina wal mu'minati yaghfirullahu lana wa lakum antum salaftumuna wa nahnu bil athar. Kawatolea kwamba nyinyi mmetutangulia na sisi tutakuja. Kisha akasema kuwaambia wale watu wa makaburini, inna buyutakum sukinat wa amwalukum qusmat wa azwajukum zuwijat min ghairikum hadha khabaru min indina fa ayu khabari min indikum. Na tunakuambieni kwamba majumba yenu mlioyaacha yanakaliwa na watu wengine, na wake zenu mlioacha hivi wamekaa eda imeisha, wanaolewa, wameolewa na wanaume wengine, lakini pia mali zenu zimegawanywa. Hizi ni habari tunakuleteni nyinyi wafu. Hebu tupeni habari zenu huko. Huko kuna habari gani? Kukapita kimya pale. Yeye mwenyewe Saidina Ali ibn Abi Talib akasema, lau shaa Allahu an yaqulu, lau Mwenyezi Mungu angetaka hawa mabwana waseme, laqalu tazawwadu inna khaira zadi taqwa, wangesema wekeni akiba nyinyi mabwana mlioko huko duniani, hakika akiba iliyokuwa bora ni ucha Mungu. Shauri yenu nyinyi, mtasafiri safari ndefu hali ya kuwa hamna akiba. Mwenye kusafiri bwana huwa anaweka akiba imsaidie kule anakokwenda. Kwa ndugu zangu, kwa wale waliotutangulia, kama una ndugu yako mfanyie sana sadaka. Toa sadaka, sema hii ni kwa ajili ya baba yangu, hii ni kwa ajili ya mama yangu ambaye ametangulia mbele ya haki, hii ni kwa ajili ya mke wangu, hii ni kwa ajili ya mwanangu. Nuia sadaka, thawabu zake zinafika. Ikiwezekana huyo ndugu ambaye katangulia mbele ya haki muombee sana dua, dua inafika. Kama ni wazazi, swali swala tano. Katika kila atahiyatu sema rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, kwa sababu wao hivi sasa hawawezi kufanya chochote isipokuwa lazima wafanyiwe, na hakuna wa kuwafanyia isipokuwa ni sisi. Ndio maana Saidina Ali alikuwa akiwaambia, jamani, fanyeni amali, alyawmu amalun bila hisabi wa ghada hisabu bila amali. Leo nyinyi mumepewa fursa ya kufanya ibada bila kuhesabiwa, lakini kesho mtahesabiwa na hamtopewa fursa ya kufanya ibada. Sasa wewe ndugu yangu uliye hai, unayo fursa ya kufanya ibada pasina kuhesabiwa, lakini kipindi hiki kifupi kikishapotea tu, ni hesabu, huna fursa tena ya kufanya ibada. Nyinyi ambao wazazi wenu bado wako hai, hebu watiini wazazi wenu, wafanyieni wema. Wallahi, nyinyi ambao wazazi wenu wako hai, mnayo milango miwili ya pepo nyinyi. Lakini siku kaondoka mzazi mmoja, mlango wa pepo umejifunga. Akiondoka na wa pili, milango yote imejifunga. Utajua thamani ya mzazi pindi atakapoondoka. Mchezee chezee tu sasa hivi. An-ni'matu la tu'rafu illa ba'da zawaliha, neema haijulikani ila baada ya kuondoka. Msicheze na wazazi bwana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya tunayoyaendea, kwani yeye ni waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Subscribe Masjid Zainab TV.